Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujilazimishe, tujitahidi, tusikose fadhila za kumfuturisha mtu ambaye kwamba amefunga, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Tirmidhi, mwenye kumfuturisha mtu ambaye kwamba amefunga basi atalipwa thawabu sawa sawa na zile za yule mtu ambaye kwamba amefunga, na yule mtu mwenye amefunga thawabu zake hazitopungua kitu chochote. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa, na kufuturisha kuliko kusudiwa sio kumlisha mpaka ashibe, hapana. Ni ile kumfuturisha, mathalan tende, ukampa tende wakati ule wa kufungua mwadhini, au ukampa maji, au ukampa kitu chochote tamu ambacho kwamba atafungua nacho wakati wa iftar, basi utapata thawabu hizo za yule mtu ambaye kwamba amefunga. Na hii ni fadhila kubwa ambayo kwamba si lazima mtu akuwe na mali mingi, hapana. Hata mtu ukiwa na kitu kidogo unaweza kununua tende za 1000, za 500, ukaenda kwa msikiti wakati ule wa kufungua mwadhini, ukaenda ukawagawanyia watu, ama ukanunua maji ukaenda ukawagawanyia watu, ukapata thawabu kama hizi. Lakini pia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia una uwezo, basi usikose kuwalisha watu ambao kwamba hawana uwezo. Usiketi mtu unakula iftari 10, 20, ndugu yangu, na kuna watu hawahisi kipande cha mkate cha kufuturia watakipata wapi? Kwani uwe ikifika Ramadhani tumbo lako linakuwa la ngamia, unakula mavakula yote hayo, wewe ni ngamia au wewe ni punda? Watu waliosifiwa kula sana ni makofari na wanyama, ndio ambao kwamba wana sifa ya kula sana, lakini muumini hana sifa ya kula sana. Na ujue kwamba ile mavyakula ambayo kwamba unakula mpaka unavimbiru na wengine unamwaga, hizo ni haki za mafakiri. Alimamu Ali alayhi salamu anasema, inna Allah subhanahu, hakika Mwenyezi Mungu mtakatifu, faradha fi amwali al-aghniyai, amefaradhisha katika mali za matajiri, aqwata alfuqarai, vakula vya mafukara. Fama jaa faqirun, hakushikwa na ndaa fakiri, illa bima muttia bihi ghaniyun, isipokuwa kwa kile alichostareheshwa nacho tajiri. Wallahu ta'ala sailuhum an dhalika, na Mwenyezi Mungu atauliza kutokamana na hilo. Kwa hivyo wewe yale mavakula unaokula ukaenda kutupa kwa dustbin, unaona kwamba ni fashion, hiyo siku ya Kiyama utaulizwa, thumma la tusaluna yawma idhin anin naim. Hizo ni haki za mafakiri. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu amekujalia, pika iftari ya kawaida ya kula binadamu, usipike maiftari kama wanakula mapunda, kisha zile ambazo kwamba zingine ziada wape mafakiri nao wapate kustareheka na wapate kufurahia Ramadhani hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea na atakubarikia, wala hutopungukiwa kitu chochote ndugu yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.